Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado nipo katika kuelezea ishara mbalimbali utakapoziona katika mwili wako ufahamu kwamba zinaashiria jambo gani. Hasa leo nitazungumzia kuhusiana na kuwashwa sehemu mbalimbali za mwili. Wataalamu na wasomi wa elimu za kirohaniyati na isharati za kirohani wanakubaliana kwamba muwasho ni miongoni mwa isharati kubwa kubwa. Unapowashwa sehemu fulani huashiria, tunasema ni miongoni mwa ishara za kirohani, wanakuashiria ama ni miongoni mwa taarifa kutoka ulimwengu wa kiroho unazipata. Kwa kila kutokana na utakapowashwa panakuwa pana tafsiri yake. Ukiwashwa katika kiganja cha mkono wa kulia, hii ishara inamaanisha mara nyingi utapata pesa ama kipato au swala fulani ambalo linakusumbua litapata ufumbuzi. Lakini pia ikiwa unatarajia kufata pesa sehemu au kuna mtu unamdai, basi hakikisha unafuatilia pesa hizo kwa umakini. Na endapo utakazia na kukazania, basi utazipata kwa urahisi hizo pesa. Lakini kuwashwa na kiganja cha mkono wa kushoto, sisi wataalamu wa kirohaniat tunaona kwamba hayo ni masala ambayo yanaashiria akupoteza fedha ama kitu chenye thamani, lakini hata saa nyingine kupata kesi, kumpiga mtu akafa akazimia na kadhalika. Lakini kwa yule ambaye ataona anawashwa tumboni, na nitakuja kuelezea ni uwashwaji gani, si kuwashwa labda na bakteria na kadhalika. Ukiona unawashwa tumboni, basi tegemea kupata mwaliko wa shughuli, sherehe, mahafali, tafrija, uende ukale mabasmati, mabiriani na kadhalika. Lakini kuwashwa makalio, kuwashwa kwenye makalio, unaweza kupata suluhu ya jambo lako au kutatuliwa shida zako au kuteuliwa kuwa ni msuluhishi, eza msimamizi wa mirathi na kadhalika, kuwa msuluhishi au kwenda kuchaguliwa kwenda kutoa ushahidi mahakamani ukiwa unawashwa makalio. Lakini goti kuwashwa, goti linawasha, basi utapokea habari za kwamba za uzushi, uongo au mbea. Yani goti au mtu anakujia goti likawasha, fahamu wewe ni mnafiki, mbea, mzandiki. Lakini paja kuwashwa, huenda ukahama sehemu uliyokuwa ukiishi au ukahamishwa kazi au ukapata ziara ya kikazi ukiona paja linawashwa. Jicho la kulia kucheza, utapata furaha, mipango kufanikiwa, hii inafahamika. Lakini pia kuwashwa nje ya pua, pua inawashwa hapa juu kwenye ncha ya pua, ukiona inawashwa basi tambua utapata kero, lakini pia utapata machafuko au utachukizwa, maudhi ya kila aina yatakupata hiyo siku. Lakini kifundo cha mguu wa kulia, kifundo au kisigino cha mguu wa kulia kikiwasha, basi inaashiria utapata pesa na wadeni wako watakulipa. Kifundo cha mguu wa kushoto kisigino kikiwasha, manake utadaiwa na wanaokudai na kukufuata, yani kukufuatafuata, ama pana mtu anakudai anakutafuta, anakutafuta sana, kwa kuwa makini. Kichwa kuwashwa, nywele zinawasha, utapata pesa kiurahisi na biashara zitakwenda haraka haraka na zitakuwa zenye manufaa makubwa na zitatimia. Lakini pia kuwashwa utosini, hii ni bahati nzuri, inaashiria bahati nzuri. Shavu la kushoto likiwasha ama sikio la kushoto, basi kupata pongezi au kutukuzwa. Lakini shavu la kulia na sikio la kulia vikiwashwa, manake utapata shutuma au kulaumiwa, watakushutumu. Hii pia ipo. Lakini pia ndani ya pua kukiwasha, manake utapata bahati mbaya, utapasua kitu au utapasua simu yako au utampiga mtu utamuumiza kwa bahati mbaya, au utamgonga mtu barabarani kwa bahati mbaya pasi na kukusudia. Kuwa makini kwa wale madereva. Lakini pia mdomo wa juu au wa chini kucheza, utamtukana mtu au utatukanwa. Kuna mtu utamjibu majibu ambayo hakustahili kujibiwa kutokana na umri wake au na wazifa wake. Lakini pia shingo kuwashwa, utapata maradhi au habari ya mgonjwa.
Mgongo kuwashwa, matatizo na mikwamo katika mambo yako. Bega la kushoto likiwashwa utakosa raha na kuudhiwa na jambo fulani. Bega la kulia likiwasha utapata urithi au mali kwa urahisi sana. Yaani weza bega la kulia likiwashwa utashangaa mali za urithi robo tatu umeandikwa wewe. Kiwiko cha mkono wa kushoto, wengine wanakiita kipeps au kisukusuku, utapata habari mbaya. Kiwiko cha mkono wa kulia au kipeps, kisukusuku, utapata habari nzuri. Kiganja cha mkono wa kushoto au kifundo cha mguu wa kulia utapata pesa na utatakiwa kulipa deni. Mashallah, manake utakopeshwa, utapewa pesa. Kiganja cha mkono wa kulia na kifundo cha mguu pia vile vile utapata pesa. Makalio sehemu ya juu, hasa hasa kwa wanaume, basi fahamu utatokea usuluhishi wa matatizo au magomvi yako mwenyewe na utachaguliwa kuwa msuluhishi katika mzozo. Katika mzozo. Mapaja kuwashwa, utasafiri au utahama kutoka sehemu fulani kule, nilishasema. Goti la kulia kuwashwa pia, yote hayo uashiria. Lakini unyayo utakapowashwa, unyayo inaashiria kuna jambo la kushangaza litatokea, halitokufurahisha. Halitokufurahisha. Lakini pia unyayo wa kulia utapata safari yenye faida. Kama upo safarini tegemea kupata faida kwenye hiyo safari yako. Minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin.